Bakari Nyambwilo ni mkazi wa Mlandizi, mwenyekiti wa kitongoji cha Mlandizi Kati.
Sawa.
Na Mlandizi Kati tunajitahidi kusema kweli kwa usafi na wenzangu hawa, lakini background ya mtaro huu huwa tunasumbuliwa na maji taka wakati wa mvua, na kwamba mfereji unaouona wa kwanza ule ni wa TANROADS, lakini wa pili huu mkubwa umechimbwa kwa kutumia nguvu za wana Mlandizi Kati. Kusema kweli, kama unavyoona wakazi hawa wanaotupatia mkate wetu wa kila siku, lakini kimsingi Mlandizi Kati hatuna Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Usafi kwetu ni kila siku. Mwisho wa mwezi tunakwenda kujumuisha sehemu ambayo ni korofi zaidi, ndio tunakusanyika hapa, lakini vinginevyo maeneo yetu yote tunafanya usafi kila siku.
Kila siku.
Kwanza wananchi wameelimika, wamehamasika na kila mkazi anajua wajibu wake. Kwa hiyo kwanza kilichofanyika ni kutoa elimu kwa wakazi na wakazi wenyewe wakajitoa kukubaliana na maelekezo ya uongozi.
Wito wako nini kwa maeneo mengine ambayo wao mara moja kwa mwezi wanafanya na wakati mwingine wasifanye kabisa toa mwezi mara moja?
Wito wangu kwa majirani zangu hapa, pengine waje Mlandizi Kati wajifunze swala la usafi wa mazingira.
Majina?
Majina yangu naitwa Frida Gongi,
Ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa kitongoji cha Mlandizi Kati.
Leo umejumuika usafi hapa, kulikoni?
Usafi kwetu sisi ni kawaida yetu. Kauli mbiu ya kitongoji cha Mlandizi Kati, usafi kwanza. Kwa hiyo sisi usafi tumeona ni jambo la kawaida, ni sawa tu na taratibu nyingine zote za maisha ya kila siku.
Una wito gani kwa maeneo mengine ambayo wao usafi mara moja kwa mwezi?
Wito wetu sisi kwa kweli, kama watapata nafasi, tunawaalika kitongoji cha Mlandizi Kati kinaongoza katika usafi, kwa sababu usafi wetu sisi haujalishi zile Jumamosi za mwisho. Sisi kila siku itwayo leo, sisi kwetu tunafanya usafi.